Itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu machafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Dhamiri zenu na matendo mpate kumwabudu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kama damu ya kondoo na mafahali ilikuwa inatumika, na wengi hapa mmetumia damu ya kondoo na mafahali, mmemwaga sana, lakini bado hamkupata nafuu, bado hamkupata nguvu yoyote. Damu hii ya Kristo ni ya maana sana kuliko damu ya hayo mafahali, damu ya makondoo na mambuzi. Watu walikuwa wanatembea huko kwenda kutafuta mbuzi, kutafuta kondoo ili wakachinje kuondoa mikosi. Sasa damu ya Yesu ndio inaondoa mikosi kuliko hiyo. Damu ya mbuzi ni ya mbuzi, damu ya kondoo imebaki ya kondoo, damu ya ng'ombe inabaki kuwa ya ng'ombe. Damu ya Yesu ni ya thamani kuliko hayo madamu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, damu ya Yesu inaleta uzima. Yohana 6:53. Damu ya Yesu inaleta uzima. Damu ya Yesu inaleta uzima kwenye maisha yetu, kwenye miili yetu. Yohana 6:53. Elewa tu kwamba anasemaje pale?
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wangu
msipoula mwili wake Mwana wa Adamu
wa mwana Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Usipoinywa damu ya Yesu hauna uzima ndani yake. Kwa damu ya Yesu inaleta uzima. Tumia damu ya Yesu mara nyingi utakavyoweza. Ndio maana tukiwa na meza ya Bwana sio vizuri kukimbia. Wasiokuwa naelewa huwa anakimbia, anajifanya na mambo mengi. Kuna mambo mengi ndani ya uzima. Eti ngoja nikafungue duka. Ngoja nikafungue. Duka litakuletea uzima kuliko damu ya Yesu. Eti ibada imekuwa ndefu. Hana ufahamu. Hana ufahamu kwamba damu ya Yesu inaleta nini? Uzima. Kuliko duka, kuliko biashara, kuliko kilimo. Sasa nataka niwahi mambo yangu. Unawahi kifo. Unakikimbilia kifo. Damu ya Yesu inaleta uzima kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, damu ya Yesu inasafisha uovu wote na takataka zote za giza. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 na ule wa 9. Damu ya Yesu inasafisha uovu wote na takataka zote za giza, takataka zote za nguvu za giza. Damu ya Yesu inasafisha, inakwangua. Yohana wa kwanza 1:7 na ule 9. Alafu taandike Ibrania 13 mstari wa 12 mpaka 13.
Amina. Yohana wa kwanza 7 hadi
Yohana wa kwanza sura ya kwanza 7 mpaka 9.
wanasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi,
Ndio. Bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote.
na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, umefika mstari wa ngapi?
Wa 8.
Wa 8. Okay, usoma mstari wa 9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolea dhambi zetu
tusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu inakuangua. Ndio maana nikiwa kwenye maombi, nikiwa naomba rehema, nasema Bwana, kwa damu yako kuangua takataka zote, ondoa takataka zote, kuangua kila uovu wa kila namna, kila shuruba, kila uovu wote uliopo kwenye mwili wangu, kuangua kwa damu yako Yesu. Kwa damu ya Yesu inakuangua kila uovu, kila dhambi zote. Ujifunze kutumia matumizi ya damu ya Yesu. Unapoomba rehema, unaombaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni chombo cha kukwangulia, ni chombo cha kuangulia, ni chombo cha kubandilia uovu ulionasa kwako, makovu yaliyonasa pale. Kuna yale mautomvu yale ya nani ya ndizi yakinasa kwenye nguo, kuyatoa ni shughuli mpaka upate sabuni inaitwa Jiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaifahamu? Umewahi kuisikia? Inaitwa Jiki, ndio inakuangulia hii hapa. Sasa takataka na uovu wa dunia hii Hauwezi kuondolewa kwa mafahali ya mbuzi, kwa damu ya mbuzi, wala damu ya kondoo. Hiyo hapo mnakula nyama halafu damu yetu ndio tunaenda kuosha, kutoa mikosi, haiwezi. Damu ya Yesu ndio inaondoa matatizo sugu, dhambi sugu ambazo zimekuandama. Unajua kuna muda mwingine dhambi inamuandama, inabandika, inanasa, hata afanyeje, ajifanyeje, haitoki. Sasa damu ya Yesu inakuangua hizo takataka hizo, makovu hayo yaliyobaki baki hayo ya dhambi. Dhambi hiyo, makovu ambayo ulitenda zamani yanabaki, yanakuwa nasema, na wewe unajifanya umeokoka, na wewe unajifanya umeokoka. Ya kuangue kwa damu ya Yesu hayo, yasikukumbushe nyuma. Sema mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ya kale yamepita, mimi ni mpya. Sasa ni kiumbe kipya. Kwa makovu yale uliyofanya zamani, muda mwingine alikuwa anakukumbusha. Sasa, yanakukumbusha, na wewe umeokoka. Uongo. Uongo, hujaokoka wewe. Uongo, hujaokoka. Tambua ni shetani anaangalia makovu yale. Kwa yafuta hayo kwa nguo ili asiangalie alama yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, damu ya Yesu inatuhakikishia ushindi mbele ya vita vya nguvu za giza. Inatuhakikishia ushindi. Ufunuo 12:10 mpaka 11 inatuhakikishia ushindi. Ndio maana nakwambiaga muda wote hata tunapokuwa kwenye mapambano, tangaza vita, tangaza ushindi. Tangaza ushindi mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza nini? Kutangaza ushindi mbele ya adui ni kumchanganya adui. Amenichukuliaje huyu? Sasa unaona? Nimekupiga. Unaona? Nimekutwanga. Umeona ulivyofilisika? Unaona ulivyochaka? Amenichukuliaje huyu? Amenichukulia. Tangaza ushindi mapema. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje pale? Kwa damu ya Yesu inatuhakikishia.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tena sio ndogo, kuu, ikisema,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo, kwa maana ametupwa
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo, kwa maana ametupwa
chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda kwa damu ya mwana
chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao
Bwana Yesu asifiwe. Aha,
hawakupenda maisha yao wenyewe.
ambao hawakupenda maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ndio maana ukipata jambo